Management.
And from mining now, let's head to another critical sector, coffee. Now, coffee farmers from Baricho Coffee Cooperative Society have appealed to the government through the Ministry of Cooperatives to hasten the release of the coffee cherry funds as promised by CS Simon Chelugui 2 weeks ago. The farmers who were speaking after their AGM in Karatina said they also want direct market for their produce, even as reforms in the coffee sector continue to are rather in effort to streamline the industry.
Coming to you live from Othaya, where the coffee farmers are having their annual general meeting here at Gatuyaini Coffee Society. And of course, they have a number of issues that they want to be addressed. But then I will just be speaking to some of them to get their views whether they are satisfied with the way the coffee sector performed in the market in the year 2023, and particularly about their society, how the performance was and how much they earned, and if they feel that there is much that needs to be done. Tuanze na wewe mzee, utueleze jina lako nani na utueleze kilimo cha kahawa hapa kiko namna gani, mambo yako vipi?
Mimi naitwa Elijah Mwai Dirago, member wa Rukira Farmers wa Factory Othaya Farmers. Kilimo cha kahawa ni mzuri kwa ajili wale wanatuuzia kahawa, chama ni mzuri, na wale walikuwa sio wazuri waliondolewa ni wakulima. Kwa hivyo chama cha kahawa ni mzuri na ni bora zaidi. Bei ni mzuri kwa ajili mwaka jana tulikuwa tuna shida Kenya mzima. Mwaka juzi tulikuwa tumeshida Kenya mzima. Othaya ilikuwa ibere. Kwa hivyo mtu akituambia kahawa ni mbaya Othaya, tunaona anatukosea. Ule anatuuzia kahawa KCCE ni mzuri, Makta. Kwa hivyo huyo sio mila, mila ni sisi wenyewe. Huyo ni kutuuzia kahawa na bei analeta mzuri na hajachelewa ni pesa. Kwa hivyo mambo yote yake inakamilisha pande wetu. Kwa hivyo tunampenda zaidi na tukimdharau tutaambia tu chairman wetu huyo mtu ameturudisha chini. Lakini sasa tunaona tukipanda tu hatuteremki. Kwa ajili mwaka jana hata ikiwa tuliteremka sio sisi, ni Kenya mzima iliteremka bei, lakini Othaya hatukushindwa, tulikuwa tumeshindana tu. Kwa hivyo tunawapenda.
Sawa. Sawa. Karibu hapa mzee, utueleze jina lako nani na wewe maoni yako kuhusu kilimo cha kahawa kwa jumla ni gani, na tuzungumze kuhusu ile Cherry Fund. Je, nyinyi kama wakulima wa hapa Gatuyaini mmepata?
Jina yangu naitwa Joseph Gashago, member number 11932, Mahiga Factory 03 the Farmers. Cherry Fund tushapata shilingi 40. Tulikuwa na waziri kule Karatina akatuahidi tutapata shilingi 80. Tukimaliza kuvuna kahawa tumepata 40, tunagojea 40. So kilimo ya kahawa kufikia mahali tuko na serikali yetu tuko sawa. Kwa society management hiyo yetu iko sawa. Ni sisi mambo imebaki kwa sisi. Turudi kwa shamba, tulime kahawa bora na tulime kahawa mingi. Lakini mambo ya kahawa mahali tumefika, tukiendelea hivyo sisi tuko sawa kulima kahawa. Yes.
Sawa, shukran sana. Tumalizia na wewe mzee, utueleze jina lako nani na pia utueleze iwapo kuna mahali unaona pengine kunafaa kufanyika mabadiliko kidogo ili kuimarisha kilimo cha kahawa.
Asante sana. Majina yangu ni Joseph Githinji Mushoba, na ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia Othaya Farmers Cooperative Society. Hii Othaya Farmers Cooperative Society inafanya kazi nzuri. Viongozi ni sisi tunawachagua. Kwanza mi natoka upande ya Ishamama Coffee Factory, Giant Factory. Tunasema bila kahawa hatuna uhai, kwa sababu maisha yetu yote inategemea kahawa. Tulipatiwa shilingi zamani tulikuwa tunapatiwa shilingi 30 hadi Coffee Corp Advance na KPCU. Sasa tuliongezwa ingine 10, mwaka huu tunapatiwa 40 shillings per kilo, na tuliahidiwa ikiwa parchment taongezwa ingine 40. Hivyo ni kusema kilimo ya kahawa inaenda vizuri sana, na vile tunajua pale ningependa turekebishe ni mambo ya farm input. Mambo ya farm input tuko na tabu kwa sababu
And still in the farming world, a farmer in Nyahururu County has revolutionized